Nifahamu kwa hiko ambacho ameweza pia kukizungumza katibu mkuu, kwa sababu kauli yake pia huenda ikawa ni tata kwa Watanzania wengine ambao wanamwangalia pia sasa hivi. Amezungumza kwamba ni mwaka ambao wao ACT Wazalendo wamechukulia kwamba ni mwaka wa kufa na kupona. Nataka nifahamu, miaka ya 2000 tumeshuhudia Watanzania wengi wakiuawa wakifa kutokana na swala haya haya ya kisiasa kwa ujumla. Kwa kauli ambayo yeye amezungumza, haoni kwamba ni kauli ambayo huenda ikahatarisha maisha pia ya Watanzania, au iko kitu ambacho pia anataka kwenda kukichukua? Nyinyi kama ACT Wazalendo hamuhisi kwamba mnakwenda au huenda labda ikawa si salama kwa Watanzania? Lakini pia hiyo kauli ambayo pia nyinyi au mambo ambayo mnataka kuyachukua kama chama kwa ujumla kuelekea kwenye uchaguzi huu mkuu, mnahisi ni itawasaidia kuweza kupata kile ambacho nyinyi mnakitaka kwa ujumla?
Endelea kuchukua.
Tunamaliza. Yupo mwingine? Tumemaliza.
Asante. Katika tamko letu tumesema wazi kwamba tutachukua njia zote halali. Njia halali maana yake zinazingatia sheria za nchi, taratibu za nchi. Watu ambao wataleta vurugu ni CCM na vyombo vya dola kama hawataendesha uchaguzi huu kwa misingi ya haki. Kwa hiyo sisi tunapenda amani na tunataka uchaguzi wa mwaka huu uendeshwe kwa amani. Lakini kama taratibu za uchaguzi hazitofuatwa, hatutosita kuchukua njia zote za kuzingatia sheria, lakini hapo hapo tukidai haki yetu. Kwetu sisi huu mwaka ni wafunga kazi. Watu nasema walikufa miaka ya nyuma, vipi kuhusu mwaka huu? Wanaoweza kuepusha machafuko ni CCM na vyombo vya dola, na wanaweza kufanya hivyo kama watahakikisha uchaguzi huu unakuwa huru na wa haki. Our message is very clear. Ujumbe wetu uko wazi kabisa. Kwetu sisi huu mwaka ni wafunga kazi. Hatuwezi kukubali tuwe wanyonge wakati tuna haki zetu. Hatuwezi kukubali tudhulumiwe katika haki yetu. Huu mwaka kwetu ni wafunga kazi. Huu mwaka kwetu ni wa fainali. Huu mwaka kwetu ni wa hitimisho la mapambano.
Asanteni sana ndugu wanahabari.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.